Ukiwa kama mteja wetu wa Azam TV, usihangaike kusafiri na kisimbuzi chako cha dishi wala antena. Teknolojia imepanuka sana, simu yako ni runinga yako bana. Mpaka sasa watu zaidi ya milioni 1 wameipakua app hii ya Azam Max kupitia Play Store au App Store na imewasaidia kutazama burudani zifuatazo: michezo, muziki, tamthilia, watoto, habari, filamu na mengine mengi. Jaza pesa kwenye simu yako, nunua bando, halafu bakiza pesa kidunchu kwa simu yako. Kisha pakua application ya Azam Max kupitia Play Store kwa simu za Android na App Store kwa simu za iOS. Jisajili kwa kuunganisha smart card namba yako, kisha nunua kifurushi ukipendacho, kama ni cha wiki au ni cha mwezi. Baada ya hapo utapata kile unachostahili. Kama ni michezo utaipata, filamu utazipata, muziki utaupata, tamthilia ndicho kiburudisho kikubwa ambacho kimesheheni kwenye Azam Max. Habari zimo, lakini pia utapata vipindi vya watoto. Hakika wataenjoy katuni na vipindi vingine vingi ambavyo vinapatikana kwenye application ya Azam Max. Kwa mawasiliano zaidi tutafute Instagram @AzamTV. Changamka sasa, wahi Play Store au App Store, kadownload wewe Azam TV, burudani kwa wote. Binafsi nina uhakika kwamba ndoa kati ya Sandra pamoja na King haitakuwepo. Sasa kabla sijakupatia fact behind kwamba ni kwa nini haitakuwepo, niambie wewe mtazamo wako. Hii ndoa unaiona ikifungwa ama haitafungwa? Tukianza na concept ya kwanza, Mzee Tano kamnasa mwanasheria feki na amemwambia atamwachia huru isipokuwa afuate kile anataka. Ni nini hiko na ni nani aliyeshiriki kupatikana kwa mwanasheria feki mpaka kukamatwa? Kwa fakti ya kwamba nyendo za mwanasheria Mzee Tano alizijuaje? Binafsi nina fakti nne katika hii concept, just relax. Na katika concept ya pili, Mzee Tano alisema anampenda sana mkewe Semeni, si ndio? Nadhani mnakumbuka kwenye episodes ambazo zimepita za nyuma hapo. Sasa kwa nini anakuwa mkali na kuahidi kutokumlipa ipasavyo Naomi kama akibaini kwa Zumba ni mwanaume wake, licha ya kuwa Naomi yupo hapo kimeigizo tu? And katika hii concept pia nipo na fact mbili madhubuti sana. Concept ya tatu, sina hakika kama ndoa kati ya Sandra na King itakuwepo. Tina amempigia makofi ya kinafiki King ikiwa kama ishara mbaya sana. Sasa uhakika wa Sandra na King kutooana ni nini ama ni upi? Binafsi hapa kuna fakti moja ya msingi sana. Jambo la nne ama concept ya nne, Naomi yupo kwenye wakati mgumu na Suzy anaaminiwa sana na Mzee Tano. Je, kama akiambiwa kuwa Naomi yupo hapo kimipango yake, humu ndani mtaeleweka kweli? Ni mchungu eh? Karibu Kibox Media kwenye series analysis with lessons. I'm Timothy, subscribe, like, finya alama ya kengele, then let's go. Tukianza na concept ya kwanza, imekuwaje Mzee Tano akamnasa mwanasheria fake? Nilikwambia nipo na fact nne, nisikilize kwa makini. Cha kwanza, huenda ni kweli Mzee Tano alikuwa akifuatilia hatua za Semeni mpaka kujua kila kitu, na hii ni mara baada ya kufahamu kwamba kuna documents fake ziliweza kutengenezwa, si ndio? Yes, na Semeni akaahidi kwamba lazima nitafanikiwa kuzipata hizi mali, sio kama mnakumbuka? Yes, ama yawezekana alimtuma mtu afuatilie nyendo zake, ila vipi kuhusu Semeni kuonjwa na mwanasheria tena ni mara mbili? Yes, Mzee Tano atakuwa anajua kweli? Fact ya pili, huenda Mama Suzy anahusika katika kupenyezwa kwa taarifa katika hili, japo kwa asilimia kubwa na ndogo. Tuweke mizani sawa, na hii fakti inakamata uhalisia ama uhakika kwenye ile situation ya Semeni pamoja na Mama Suzy. Kama nakumbuka mazungumzo hayakuwa sawa. Na je, kama Mama Suzy anahusika, vipi kuhusu taarifa za Semeni kuonjwa na mwanasheria fake, amepewa au hajapewa? Na kama kapewa, anataka kumfanya nini huyu mwanasheria ili awe huru? Patamu hapo. Binafsi nimethink that anaweza mwambia asuke nyaraka za mali ziwe upande wa kwake 100% au ampe kazi ya kumpeleleza Naomi. Je, alikuwa na mahusiano hapo awali na Zumba au hakuwa na mahusiano na ipoje?
Sijui kama mwenzangu umewaza nini katika hizi concept. Mimi nimethink hivyo, wewe unasemaje? Tuingie kwenye concept ya pili. Mzee Tano alisema anampenda sana mke wake na alimwambia Naomi asije akajaribu kwenda far away kwa sababu bado anampenda mke wake na ni mke wake wa ndoa. Si ndio? Yes. Na huu ukali ambao anauonesha kwa Naomi wa kuahidi kwamba hawezi kumlipa fedha ipasavyo kama akibaini kuwa Zumba ni mwanaume wake, licha ya kuwa Naomi yupo hapo kimeigizo. Hii concept ilikuwa na fact mbili. Moja, huenda Mzee Tano anawekeza akiba ya upendo kikimramba hapo baadaye kwa Semeni, basi anakuja kwa Naomi. Sio kama mnaelewa eh? Lakini upendo alionao sijui, alishasema anampenda sana Semeni na mke wake wa ndoa. Haya, lakini fact ya pili ndani yake, anahofu huenda anaweza kupindua mipango yake akaipa na nyaraka muhimu, kwa sababu yu chumbani mwake kila muda. Kikulacho kinguoni mwako. Wanandoa mjifunze kuwahifadhi watu ambao hawajui mlipotoka, kisa games ziende. Hiyo inakuwa ni mbaya sana. Sijui kama mnapata hiyo ABCD. Katika concept ya tatu, nina hakika kama ndoa kati ya Sandra na King itakuwepo, basi itakuwa ni kwa mipango tu ya mzee kulazimisha kuforce, hata kama ataambiwa ukweli. Ila Tina amempiga makofi ya kinafiki, amempigia makofi ya kinafiki King, ikiwa kama ishara mbaya. Nimeshasema pale mwanzo. Sasa fact ziko iko moja tu. Tina yawezekana akamfuata Sandra kwa sababu alimwambia King akamwambie Sandra ukweli, lakini King hakufanya hivyo. Sijui kama mnakumbuka, right? Tina akienda kwa Sandra atamweleza ukweli wote kuwa King alihusika katika kukuteka na akalifanya tukio hilo kwa mamlaka yake yeye, of course hivyo. Sasa mimi nikanawaza ili tukio la kusema atakwenda kumwambia, I mean Tina atakwenda kumwambia Sandra, anaweza kulifanya kama ile tukio la siku ya ndoa kati ya Suzy na John patamu hapo. Na nikasema kama Sandra akaambiwa na King ukweli, I mean akaambiwa na Tina ukweli juu ya King, hata akienda, I mean hata Sandra akienda kumwambia mzee hawezi kumwamini. Atamwona mbona kama ni mtu wa kuja hivi, labda anafanya yote haya ili ndoa isiweze kuonekana. Sasa ubaya uje utokee, Mzee Tano, natamani sana Mzee Tano apate ile video inayomuonyesha Suzy alikuwa ana mipango mikakati ya kuweza kumuua Sandra pamoja na Winnie. Itakuwa ni tamu sana, anaweza akaamini baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa huko nyuma, lakini kuna ule upelelezi wa polisi walisema anapeleleza ili kufahamu nini na nini, lakini kupo kimya. Tukimalizia concept ya nne na ya mwisho, Naomi yupo kwenye wakati mgumu sana, na nikakwambia kwamba Mzee Tano kwa sasa anamwamini sana Suzy. Sasa kama Suzy akamwambia kwamba Mzee Tano, Naomi yupo na mipango yake humu ndani, itakuwaje? Nikawaza nikasema yawezekana Mzee Tano akachukulia hiyo concept katika high response au low response kulingana na jinsi ambavyo anaweza akaelezwa. Lakini katika yote haya ambayo nimeyazungumza, cha msingi na cha muhimu sana kwenye maisha, usije ukampatia imani mtu asilimia kubwa, anaweza kukudhuru. Kwa mfano, Mzee Tano amempatia imani ya mini Naomi kuingia mpaka chumbani kwao, hii ni mbaya, anaweza kaiba nyaraka documents, mwisho wa siku Mzee Tano akaja kutapeliwa. Lakini jambo la pili na la muhimu sana kuweza kuzingatia, mahusiano hayafosiwi. Yaani huwezi kumlazimisha mtoto aolewe na fulani kwa sababu ya una uchungu na marehemu mama yake. Hii ni mbaya. I mean, Mzee Tano kwa kitu ambacho anakifanya sio right. I don't know kwa upande wako wewe unalionaje hili swala. Mimi natamani kushare na wewe maoni ili tuweze kufahamu kinagaubaga. Muda huo hii ndoa bana ikitokea, sijui kama itakuwepo ama haitakuwepo. Mwanzoni pale nimekuomba drop comment yako. Binafsi sina mengi sana ya kuweza kuanalyze. Nafikiri mpaka hapo tumefika tamati. See you until the next time. But remember to subscribe, una like, then unafinya alama ya kengele ili kupata updates zaidi. Ciao.